Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika mchicha wenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Kwa kuanza pishi hili, tutaenda kuanza kwa kusafisha mchicha ambao tayari nilikuwa nimeuchambua. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Tayari mchicha wangu uko tayari, sijaukatakata. Na baada hapo nitaenda kupasua karoti katikati na pia nitaenda kuikatakata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Unaweza ukakata vyovyote vile wewe upendavyo, ila mimi nikaona staili hii itakuwa ni nzuri sana. Pia nitaenda kukata pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona, bila kusahau kitunguu maji kimoja, au unaweza kutumia zaidi. Nyanya moja nitapasua katikati na nitaenda kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitaenda mimina mafuta jikoni na nitaweka vitunguu kwenye sufuria pamoja na mafuta. Nitaenda kuanza kukaanga. Pia nitaweka karoti ambazo nilikuwa nimeshazikatakata na pia nitaendelea kukaanga. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Bila kusahau pilipili hoho tutaenda kuweka pia kwa ajili ya kuanza kupika, na baada hapo tutaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Bila kusahau nyanya ambazo tulikuwa tumeshazikwangua kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri. Baada hapo nitaenda kunyunyizia chumvi kwa ajili ya ladha kiasi, bila kusahau karanga za kusaga zinaleta ladha nzuri na zinafanya mchuzi kuwa mzito. Nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu. Karanga za kusaga ni kijiko kimoja cha chakula. Na baada hapo tutaenda kuweka mchicha ambao tulikuwa tumeshauchambua, usafisha pamoja na kuuandaa. Kama jinsi unavyoona, utahakikisha unaweka mchicha na kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Nitaendelea kuchanganya mchicha wangu mpaka pale utakapochanganyikana bila kufunika, na baada hapo nitaenda kuweka kijiko kimoja cha nazi kwa ajili ya kunogeza kufanya ladha ya mchicha kuwa nzuri zaidi. Na hii nazi ni ya dukani, kwa hivyo sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana zaidi. Nitaenda kuchanganya vizuri nazi, kwani usipochanganya vizuri itabaki upande mmoja. Ningependa kujua unapikaje mchicha nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la mchicha. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina, mahali mnakotokea pamoja, ili tuweze kusambaza upendo. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria, nitapika kwa dakika 2 ama dakika 1 kulingana na wingi wa mchicha wako. Kama jinsi unavyoona tayari mchicha wetu uko tayari. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Naomba ujaribu afu rudi hapo chini comment. Ujaribu kama jinsi nilivyopika. Utaona matokeo mazuri sana. Na pia usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili la mchicha na mapishi mengine mengineyo. Kama jinsi unavyoona hili pishi ni tamu sana, na hata kama ulikuwa hauli mchicha, kwanza leo utaanza kula kupitia pishi hili, naomba ukajaribu. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, bila kukusahau wewe unatazama video hii. Asante sana, kwa heri na tukutane katika pishi lijalo. Asante.